Video ya kwanza kutoka kwenye album nzima ya Mbosso imeshaachiwa na nyimbo aliyoifanyia video ni nyimbo inayofahamika kwa jina la Yalah. Sijui kwa nini alichagua hii nyimbo kuanza kuitolea video, maana tunafahamu kuna nyimbo ambazo zilikuwa zinafanya vizuri kama ile nyimbo ya Baikoko ambayo yupo na Diamond Platnumz kwa tayari imeshaenda sana, lakini pia kuna video ambayo tulikuwa tunategemea labda inaweza katolewa video kwa sababu ni nyimbo ambayo imesha trend sana huku mtaani. Nyimbo ya Kamseleleko ni nyimbo ambayo imesha kuwa mtaani wanaipiga sana. Kwa hiyo tukategemea kwamba hii nyimbo ambayo itatolewa video ni hiyo nyimbo ya ambayo yuko na Baba Levo Kamseleleko, lakini imekuwa tofauti, imekuja video ambayo hatukutegemea kwa kweli. Hii nyimbo ya Yalah hatukutegemea kwamba video inaweza kufanyika hivi karibuni ama itaanza kufanyiwa video, lakini ndo tayari iko hivyo na ishatoka tayari, ipo YouTube na this time ipo namba 6 on trending, lakini bado inaendelea kutembea zaidi. Sio soon tu utasikia good news kwamba tayari imeshakuwa namba 1. Na video jinsi ilivyoanza ni kama Wahindi fulani hivi, kama tunamfahamu Mbosso, video zake, aina ya video anapenda sana kuwa kwenye mazingira fulani hivi ya Kihindi, hata muonekano pia wa Kihindi. Kwa hiyo naye ndio hivyo hivyo, na ameweza kuturudisha back ama ameweza kurudisha Wahindi back kipindi hicho, enzi za ukoloni, na wameonyesha ukoloni fulani humo ndani kina Mbosso na watu fulani wenzake ama Waafrika ni ndo wanaokuwa wamekoloniwa au ndo watu ambao wameshatawaliwa. Kwa hiyo wanapiga kazi hapa na pale, kazi kama za wakoloni wabidi wafanyie watu ambao wapo colonized, na ikawa hivyo, na ndio video ilivyoanza mwanzoni. Alafu pale kwa kuna bosi anakuja, bosi ambaye wapo kwenye farasi na mtoto mkali, peace kali, mtoto mzuri. Alafu mtoto mzuri ndo anamwaminia Mbosso, na bosi anamwita Mbosso kama aje amshushe mtoto mkali kwenye farasi, lakini mtoto baada ya kuona Mbosso nini jamaa nini nini, nadhani akamuelewa baada ya kuweka mguu pale, baada kwa sababu Mbosso alikuwa amepiga magoti hapo amekinga mikono kwamba unaweza kuweka miguu yako kwenye mikono yangu ili ushuke, lakini mtoto akamwangushia ua pale. Nadhani Mbosso meno yote 32 akawa nje, kuna piece kama ile pale imemwaminia. Lakini baada ya hapo video inaendelea hivyo hivyo, wakawa karibu na mtoto mkali yule na wakawa wanaonyesha wako wazi, wanaenjoy vivyo hivyo, wanaendelea mpaka kule mbele kabisa kule walifika mbali kwamba Mbosso sasa akawa ameshatoka sasa na mtoto wako out, yuko mapolini, wanaendelea kula maisha, na kwa kuna walinzi wanaenda wanatafuta. Wale walinzi ni wapenda walinzi wako serious, walinzi ambao wamevaa makanzu ambazo yani wameonyesha kwa serious fulani hivi, nimeukubali. Na mwisho siku Mbosso mwishoni kabisa wanampata Mbosso. Kwa hiyo Mbosso itabidi akaeleze vizuri kwa nini unatoka na mtoto wa boss. Kwa hiyo iko hivyo video, na video ni ya ubunifu. Ubunifu kama huu haujapata kuonekana kwenye video zingine. Kwa hiyo this time nadhani ni first time Mbosso amekuja na ubunifu mpya na style ya kucheza. Unajua style za kucheza ziko za aina nyingi, wala mtu haitakiwi utoe majasho basi uonekane kama ni style nzuri iliyocheza, lakini style iliyocheza kwenye nyimbo ni style ambayo inafanana kabisa na nyimbo jinsi ilivyo, zile Yalah Yalah wameicheza vizuri sana. Na kuna sehemu moja walikuwa wanacheza mchezo kama kwa Kihindi jinsi Wahindi wanavyocheza vile nini wanasema vikota, jinsi wanavyocheza vikota. Kwa hiyo wamecheza vizuri sana pale. Kwa hiyo iko hivyo kiujumla, video nzima ni kali. Kwa hiyo hivyo tutegemee good news kwa Mbosso kwamba hii video itaendelea kuwa mpaka kufika namba 1 on trending. Ya, nisiwe mimi tu ambaye nasema kwamba ni good song ama mziki ni mzuri. Hebu tupite kwenye comment za watu hapa tuweze kuona watu wanasemaje. Huyu anaitwa Sami Kioko anasema Jerumani tumefurahi sana. Huyu anaitwa Chuga Comedy anasema big fan from Chuga Stan. Huyu ndiye anaitwa DJ Blaze Kid anasema Mbosso has done it again. Kuna huyu anaitwa Cartoon Comedian Actress anasema if I can't have you no one else will Mr. Mbosso. Huyu katuni naona mama kutoa maboko naye kwamba kama hatakuwa na Mbosso basi hamna mtu mwingine atakuwa kuwa na Mbosso. Kwa hiyo nadhani Katuni ni kujibu mwenyewe, umechelewa bana. Mbosso ni tayari ana mtu mwingine, kwa hiyo kama unategemea Mbosso ana mtu bana, umefeli. Kuna huyu mwingine anaitwa Soifo Y anasema always listening since Komoro guys. Kama unafahamu Mbosso ameshafanya ngoma huko Komoro na walifanyia video Komoro. Kwa hiyo huyu Sofoi Y anasema kila siku anataka kumfuatilia Mbosso na sasa toka kipindi hicho yupo Komoro. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo ni mashabiki wengi wanaonekana kuvutiwa sana na hii video na wameipenda, na hamna mtu aliyejaji kwamba mbona umetoa video hii baada ya video ya nyimbo fulani. Iko hivyo. Okay, hii ni Friday.